Kwenye vitabu vya Tanzania karne kwa karne, vizazi kwa vizazi, kama Biblia au kama Qur'ani mzee. Leo hapa inaandikwa Lupaso kwa mara ya kwanza tunaweka historia, wananchi wenye nchi yetu wenye uchungu tuliopigania uhuru miaka hiyo, leo tunafanya jambo.
Wanakuambia wao walishawahi kuweka watani zenu kipindi hicho, walishafika hadi fainali.
Kombe lipi?
Ili la shirikisho.
Ili la Twitter naongea sasa hivi ile nasikia, je, nimeangalia leo kwenye Twitter wanasema eti mtani ameingia fainali kombe la dunia. Kombe lipi?
Shabiki wa Twitter.
Alafu ukija kuangalia mashabiki nani anawajua? Eh? Kombe ni hili blaza, hili. Sawa, tunapiga shirikisho leo, tunaandika historia ambayo haijawahi kutokea kwa Tanzania, sio Tanzania, nafikiri ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, sijui Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sawa. Sidhani kama kuna mtu aishatoboa nusu blaza.
Yanga msimu mmoja anaingia robo fainali, anavuka nusu fainali. Simba aliingia mara kadhaa hapa katikati. Unadhani Yanga kuna nini ambacho Simba hakuna?
Wanakutana na saizi yao. Wanakutana na saizi yao.
Yao kivipi?
Si yao.
Unasema kwamba Yanga hajakutana na saizi yake?
Sijakutana na saizi yangu, ila msimu huu wale niliokuwa na watamani na nawataka nimewapata.
Wapi hao?
Nilikuwa namtaka Mazembe alinipiga, nilikuwa namtaka huyu Mwamba alinipiga. Yaani kila mwenye deni na mimi, uwe msimu uliopita uwe msimu huu, tumemalizana. Yes.
Wanakwambia hasira za Msimbazi za wanasimba watakuja kuzimalizia kwenye kombe la Azam Sports Federation endapo watakutana kwenye fainali pale Mkwakwani Tanga, endapo zikifuzu kwenye mechi zao za nusu fainali kwenda nusu fainali.
Hilo kombe si tunalitambua si Tanzania. Alafu Simba ndo mwisho wake kupanda ndege kwenda nje. Yaani mwisho wake umefika. Kwa hilo kombe wanalitambua wao. Sisi tuna dini na shirikishi. Next time walitufunga goli mbili, lakini sitaki kuzielezea sana. Kama wanatutamani tukutane fainali, wajipange. Wajipange. Hatutokuja kama tulivyokuja mechi iliyopita. Wajipange kwa sababu msiba ambao utamkuta ni msiba utazidi wa Wydad Casablanca. Sisi tutampa dozi ya wiki.
Mama wananchi, shukrani.
Asante sana.